Kisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9, kuna mabadiliko aliyoyafanya Ibrahimu na kuna kitu cha kujifunza. Ibrahimu anasikia sauti ya Mungu ikimwamuru aondoke katika nchi yake mama, asafiri na kwenda kuishi katika nchi asiyoijua. Mstari wa kwanza unasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na kupitia mabadiliko hayo, Mungu akamwahidi baraka nyingi. Akamwambia, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Akamwambia, nitakubariki. Akamwambia, nitalikuza jina lako. Akamwambia, nitawabariki wakubarikio. Na akamwambia kuwa kupitia yeye jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Nakumbuka hapo Ibrahimu alitakiwa kuacha makazi yake mama akiwa na miaka 75, akaishi asikokujua, akakutane na tamaduni mpya, akakutane na roho mpya, akakutane na changamoto nyingi mpya. Kama unavyojua, changamoto za kuhama kwenda sehemu nyingine mpya na kuacha mambo mengi mazuri katika eneo ulilozoea. Na wakati huo Ibrahimu angeweza kukataa, lakini pamoja na changamoto zote aliamua kupokea mabadiliko na akatii. Na ndio maana mpaka sasa Ibrahimu ndiye baba yetu kiimani. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7. Kwa kifupi ni kwamba hakuna mabadiliko yoyote yasiyoumiza. Hata kama unataka kufanya mabadiliko ambayo yatakupa matunda mazuri katika maisha yako, ni lazima ukubaliane na changamoto, ni lazima ukubaliane na hali ngumu, ni lazima ukubaliane na matatizo, ukubaliane na kila hali ambayo utakutana nayo katika mazingira na mabadiliko mapya utakayokuwa nayo, ili uweze kupata matunda mazuri ya baadaye. Na kitu kinachowafanya watu wengi kusita kufanya mabadiliko yao si kutoamini kama kuna baraka na kufanikiwa katika mabadiliko yao, bali wana hofu juu ya changamoto, matatizo na hali ngumu wanayoweza kuipitia katika kufanya mabadiliko, na wanaamua kuendelea kuishi katika hali ile ile ambayo hawaipendi. Ukitaka kufanya mabadiliko ya afya yako leo ili iwe salama, kuna maumivu utapitia, aidha katika kufanya mazoezi, kuna vyakula vitamu utajinyima wakati ukiona watu wengine wanatumia, kuna starehe nyingi nzuri utaziacha. Lakini ukikubaliana na changamoto zote hizo na ukaamua mabadiliko, kuna baraka kubwa utazipata baadaye kwenye afya yako kuliko kuendelea hivyo ulivyo. Na ukiamua kubadilika kutafuta ndoto yako leo, kuna marafiki wengi utaachana nao, kuna sehemu utaamua kuhama, kuna ndugu na marafiki utachukiana nao, na kuna maumivu mengi utapitia katika maandalizi ya wewe kuwa bora. Lakini ukikubaliana na changamoto, matatizo na hali ngumu unayoweza kuipitia leo kwa ajili ya mabadiliko yako, kuna baraka kubwa kesho kuliko kuendelea kuishi hivyo ulivyo. Kuanzia leo, amua kupata maumivu kwa ajili ya baraka zako nyingi za kesho, kwa ajili ya mafanikio yako makubwa ya kesho. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye hii channel kwa mengine zaidi. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera and the top is for you. Thank you.